Bwana chagua fungu hilo hapo bwana.
Ah, na umeshazidi bwana. Mimi leo nataka hizi hizi.
Hai, sasa mwenye chungu yenyewe uchungu kama nini?
Ah, haya machungwa.
Ah, chaguaga bwana wewe. Ehe, ndicho. Umeona vijana hao wawili wanaopita?
Ndio nimewaona. Kwani vipi?
Nikuchekeshe sasa. Mbona yule alivaa singlet nyekundu?
Ndio nimemwona.
Kanifuata ameniambia ananipenda. Oi.
Makubwa. Lakini si mkabu kumkubali eti.
Ah, shoga yangu wewe nawe. Kipi nataka wenyewe hela shoga yangu.
Sasa kama hujui pale zipo.
We acha uongo wako hapa.
Yule mwenzake yule. Hey, babake ana na pesa.
Acha uongo bwana.
Babake ndiye anampikia yale mabasi ya Super Haya unafahamu wewe.
Yeah, super chance.
Hey, mbona yafanani? Changamkia fursa ndugu yangu.
Ehe, shoga bora ulivyoniambia.
Na ndio maana
Kama shuzi. Nimepata mjambaji na kama ngoma nimepata mchezaji. Kama unavyonijua mambo yangu ya juu juu. Nafuata yule kaka mtu. Yule ndio yule atasumbua.
Na ndio maana nikakwambia wewe, maana wewe kwenye pesa ujambo.
Ni tena. Chagua kama tuondoke. Ah. Chukua bwana wako.
Sara, sidhani kama na maneno mazuri ya kuweza kukwambia kuelezea hisia zangu juu yako, lakini ninachotambua ni jambo moja tu kutoka kwangu. Nakuhitaji sana katika maisha yangu.
Hivi James, nikuulize swali.
Ndio.
Hivi wewe umenipendea nini? Au kipi kilichokufanya mpaka ukanipenda mimi?
Sara, kila kitu nachomaanisha hapa kuanzia chini hadi juu.
Sawa, nimekuelewa.
Unamaanisha nini? Tushakuwa wapenzi sio?
Hey. Ah ah. Amna.
Ila kumbe nini sasa?
Nitakuletea jibu nyumbani kwako.
Sijakuelewa. Unakuja nyumbani kwangu mimi kuniletea jibu tu?
Vipi? Kwani kuna ubaya?
Hapana, hakuna ubaya. Nitakusubiria. Sara. Nitakusubiri sawa eh?
Habari yako?
Safi, mzima.
Mzima. Kwa jina naitwa Sara. Na najua unifahamu ila mimi nakufahamu. Nilikuwa na maongezi na kidogo na wewe, naweza kupata muda kuzungumza na wewe labda?
Una maongezi na mimi?
Eh.
Okay, kuwa huru, unaweza ukaongea tu.
Pascal, usinichukulie vibaya. Mimi naye binadamu na nina moyo. Ni hivi, sipendi kuzunguka sana ila nimetokea tu kukupenda. Najua usinichukulie vibaya, najua mwanamke ni ngumu kumwambia mwanaume anampenda, lakini nimeamua niweke hisia zangu dhahiri.
Wewe unanipenda mimi?
Ndio.
Unanipenda mimi?
Ndio Pascal, nakupenda.
Dada, ndio kwanza leo nakuona. Mbona jambo hili limekuwa haraka sana?
Mimi huwa nimekuona muda mrefu sana, so leo tu. Ndio maana mpaka hata jina lako nimeshalifahamu.
Oh. Sawa. Ni vibaya kuacha hisia za mwenzako zikiwa zinazagaa. Nimekuelewa kile ambacho nakizungumza.
Nashukuru kusikia hivyo. Ina maana umenikubalia?
Kwa nini sikukubalie mtoto mzuri kama wewe na umenipenda mwenyewe eh?
Basi naomba ukanitambulishe kwa rafiki yako.
Ina maana hadi rafiki yangu namfahamu?
Eh.
Okay, poa. Bado sana hapa saluni?
Hamna, nilikuwa namalizia tu kuchana nywele.
Okay, unaweza basi kuvaa viatu tukaondoka wote.
Sawa.
Hapa ndipo ninapoishi.
Naona umekuja na mgeni.
Kweli, na pia najua utakuwa unajiuliza maswali mengi sana kichwani, huyu mgeni nilokuja naye hapa ni nani? Kwa maana unajua kabisa wazi huwa sina kawaida ya kuja na mtu baki hapa nyumbani. Sara, please mama, naomba uhamie hapa.
Okay, asante.
James, huyu binti nilionaye hapa ndio amani ya moyo wangu. Nadhani utakuwa umenielewa. Namaanisha ni shemeji yako. Naomba umheshimu, sawa?
Sawa, umependeza.
Asante shemeji.
Vipi bro, tumeendana?
Ndiyo, umeendana sana.
Shemeji nawe kabisa.
Hey.
Wacha mimi niende nje mara moja.
Poa, haina shida.
Si nilikwambia baby, jambo lenyewe lilikuwa jepesi afu ulikuwa unaogopa ogopa.
Sawa, lakini nahitaji maandalizi ya kutosha. Unajua James ni rafiki yangu sana.
Amna bwana.
Kwa hiyo si tutakaa hadi jioni ndio utaondoka au?
Si ni moja tu mara moja.
Jamani. Si ondoke hata kuna saa 10 saa 10.
Amna bwana.
Aha, niambie mtoto mzuri.
Labda tutoke tu.
Sawa, ila binafsi nimekuwa na amani na furaha sana wewe leo kufika nyumbani.
Hata mimi.
Okay, poa.
Sara, hadi sasa bado sijatambua sababu ya wewe kuniambia kwamba nikakusubirie nyumbani kwa lengo la wewe kuniletea jibu langu. Lakini mwisho wa siku umekuja na Pasco mshikaji wangu. Na si kwamba umekuja naye kama mshikaji wangu mimi, bali umekuja kumtambulisha kama mpenzi wako wewe. Kweli?
Hivi James, kwani kuna kosa mimi kuja kuonyesha mpenzi wangu?
Hapana. Lakini nachojaribu kujiuliza hapa Sara, kwa nini kati ya wanaume wote, kweli wanaume wote kabisa, Pasco tu kweli ndio umemwona kumfanya kuwa mpenzi wako?
James, mimi ni mtu mzima na nina uhuru na nina uwezo wa kuchagua mwanaume ninayemtaka. Huwezi kunipangia.
Ni kweli unachokiongea, lakini ni kwa nini sasa uliamua kunipatia ahadi feki? Hivi unajua ni kwa kiasi gani umeumiza moyo wangu? Sara, ulichonifanyia ni unyama ujue.
Yaani James, hata kama nisingekuwa na Pascali, nisingekubali kuwa na wewe.
Kwa nini sasa? Mbona mimi ni mwanaume niliyekamilika?
Sijakataa, lakini wewe ni bado mdogo sana kwangu. Yaani wewe ni mtoto, yaani ni sana mdogo wangu. Sio kuwa na mimi bado.
Sasa Sara, na maana tulikuwa tunazungushana hapa, kumbe jibu tayari ulikuwa nalo, sio? Sasa tunaendelea kuongea nini hapa? Maisha mema wewe na Pasco.
Wasalimie.
James, kama kuna kitu nataka kuniambia uniambie. Maana sio kwa macho yao unaoniangalia. Du. He. Niangalia mpaka naogopa.
Unajua nini Pasco? Nimekaa nimefikiria, nimeona hivi, unaonaje kama ukijifunza nawe kuanza kupika?
Kwani vipi kaka? Unataka uhame geto ama?
Hapana, sio kwamba nahitaji kuhama geto. Kuna siku nyingine na mimi natokea nakuwa nimechoka sana. Kwa hiyo sasa ingekuwa ni vizuri kama ukijua kupika tuwe tunasaidizana.
Usijali James. Ila sasa inabidi unifundishe kupika ili na mimi nijue. Siku wewe ukiwa umechoka mimi napika.
Sawa, kufundisha mimi kupika sio kwamba nashindwa, nitakufundisha. Lakini sasa kaka, na vyombo pia huwa unaanza kuosha, au sio?
Usijali, na venyewe pia nitaanza kuosha.
Sio tu kwamba unanikubalia hapa alafu mwisho wa siku tunakuja kuanza kwa tunazinguana humu ndani, maana nina mpango pia wa kuandaa ratiba ya usafi.
James my brother, usijali, wewe iandae ratiba. Ikikaa poa Kila kitu tutafanya kwa kusaidizana.
Sawa kakaangu. Lakini leo unajua kuna kitu unanishangaza sana, maana kila kitu unanikubalia. Sijakuzoea katika misingi hiyo.
Hamna, kawaida, hata usiwaze. Mimi niko sawa tu.
Sawa, lakini ni kama naijua sababu hivi. Vipi, shemeji ni mzima lakini?
Shemeji yako yuko poa sana na pia aliniagiza nikusalimie.
Hata mimi namsalimia. Lakini mbona hujawahi kunitambulisha mwanamke yeyote yule? Maana sijakuzoea kabisa katika misingi hiyo ya mapenzi.
Kiukweli James, hata mimi mwenyewe mpaka sasa hivi siamini kama kweli na mpenzi sasa.
Mbona kama sikuelewi, una maana gani kusema hivyo?
Wajua nini? Shemeji yako ni mwanamke ambaye tumekutana naye leo na leo pia tukakubaliana kuanzisha mahusiano ya mapenzi. Ndio maana nasema hivyo.
Maana unataka kuniambia kwamba yule binti umekutana naye leo kwa mara ya kwanza?
Ndiyo, kwani vipi unamfahamu?
Ndiyo, hakuna simfahamu yule mwanamke mtaa huu bana. Lakini uko vizuri. Maana kama ni mara ya kwanza umekutana naye na leo leo amekukubalia. Da, aisee kakaangu unaswaga.
Huwezi amini sasa James. Yaani yeye ndio amenitongoza mimi.
Acha basi. Na maana unataka kuniambia kwamba kakutongoza mwenyewe?
Ya kweli, yeye ndo amenifuata mimi ndugu yangu. Kwani nikufiche?
Lakini wacha niamini tu. Vipi lakini unampenda?
Kwenye kumpenda hapo bado hata sijajua kama nampenda kiukweli.
Mpaka mbona unanishangaza sasa. Yaani huna uhakika na unachokiongea. Lakini umekuja kumtambulisha nyumbani. Mbona sija kusoma bado?
Kuhusu kumtambulisha nyumbani, yeye ndo alotaka nimtambulishe nyumbani na nahisi atakuwa anafahamu kama tunaishi wawili hapa.
Kumbe. Basi sio mbaya lakini maana mtoto mwenyewe ni mzuri yule, usimwache. Utaibiwa kakaangu.
Sifikirii, ila nitampenda kadri ya niwezavyo kwa maana ndo mpenzi wangu wa kwanza.
Unasema?
Mpenzi wangu wa kwanza.
Unajua na mambo mengi ambayo yananishangaza sana. Kwa nataka kuniambia kwamba yule binti ni mwanamke wako wa kwanza wewe?
Kaka, sio ni haja ya kukuficha. Wewe ni ndugu yangu. Kwa nini nikufiche? Yule ndo mpenzi wangu wa kwanza mimi.
Lakini sio mbaya. Mimi ngoja tu nikwambie jambo moja kakaangu. Karibu utapata tabu sana.
Kwa nini nipate tabu sasa?
Si, yani ngoja nikwambie, karibu tu kwenye ulimwengu wa mapenzi.
Haya. Ulimwengu wa mapenzi una tabu.
Umesikia? Ngoja kwanza nikaucheki moto afu nije nimalizie kuchambua zangu mchele hapo.
Poa. Alafu James, hizi picha ulizihamisha hapa eti? Basi zioni.
Picha gani?
Hizo picha nizo tulizopiga jana beach ziko wapi?
Zicheki kwenye faili fulani nimesave kala. Basi poa, ngoja niucheki moto.
Ah, poa.
Shuga na zani. Mbona mawazo?
Wala hata sina mawazo.
Au unamwaza danga lako muuza samaki? Manake sasa umempendea nini yule baba?
Baba.
Wewe nawe.
Sio kwamba eti nimempendea nini? Sijamtuga jueni kata, mimi ndo nimempenda. Sijapenda pesa kwake.
Mapenzi Bongo hakuna, mapenzi Ulaya shuga. Bongo kuna mapenzi. Watu tunapenda nchapaa tu.
Kwa hiyo nataka niwe kama wewe.
La.
Maana wewe.
Besti. Hapana chezea. Mwamala ushasoma. ATM imetema. Ndio Sara mwingine original.
Yaani kulalamika tu kidogo tayari kashakutumia 50,000.
We. Nataka ushindane na mimi? Sasa taarifa yako sasa.
Ha?
Nikupashe hii pesa namrudishia.
Unajua uko serious ujue.
Ka?
50,000 zote mrudishie.
Teshi wewe ni mjinga, ndio maana wanaume wengi kila siku wanakuacha. Kwa sababu hujui kumwendo mwanaume.
Haya sawa, ukisharudisha hizo pesa utapata faida gani?
Hey. Sasa kwa taarifa yako, nikirudisha hii pesa,
Yaani Pascali atanipenda na ataniona mwanamke wa maana kwake sana na ataniamini pia.
Haya mama, nakuaminia. Maana wewe sikuwezi.
Mimi ndo Stweka, mimi ndo Sara, ukisikia mwingine photocopy. Mjini sija kushangaa magari, mjini mkuja kutafuta.
Sawa bwana, wewe nakuaminia.
Unacheza mimi mzembe mzembe kama wewe? We, eti muuza samaki naanzaje?
Eh, usimwongelee sana. Mwache na samaki zake.
Kaa hapo hapo, sasa kwa taarifa yako. Naenda kulipiga bomu jingine. Na kwa majibu wote utasikia tu mlipuko boom.
Wacha. Hey.
My love Sala. Hey, tatizo nini?
Hivi Pascal, mimi unanichukuliaje?
Sala, kulikoni? Mbona umekuja umebadilika sana? Nimekutendea nini haswa kikubwa?
Unajua Pascal, leo umenikela. Yaani umenikela. Hujui tu.
Sala mpenzi wangu, nini haswa nilichokutendea mpaka kimekubadilisha kiasi hicho?
Hivi Pascal, mimi kwa nini umenitumia pesa zote hizi? Hizi.
Sasa Sala, tatizo liko wapi? Wewe ndio ulionipigia simu ukaniambia una shida, na mimi nimekusaidia mpenzi wangu, tatizo nini?
Pascal, mimi mpenzi wangu sijakupendea pesa. Wala sihitaji pesa kutoka kwako. Mimi nahitaji upendo kutoka kwako, si pesa. Kwa hiyo chukua pesa zako.
Sala, mimi nimefanya kwa upendo, nimekusaidia kama mpenzi wangu. Kumbuka ulikuwa una shida.
Mimi mpenzi wangu, mimi sitaki unipe hela.
Sala, naomba unisamehe sana mpenzi wangu, mwenzako sikuwaza mbali kiasi hicho, lakini nimejifunza kitu kutoka kwako, na wewe ni mwanamke wa muhimu sana katika maisha yangu. Asante. Asante kwa somo lako. Wenzetu basi ndani. Leo umekuja umevimba. Kubwa tena malkia wangu eh?
Recho. Ile danga langu nikizipelekea sitazipenda.
Yaani zawadi yote utakayompelekea wewe, na mimi tu ataipenda. Maana anavyokupenda.
We nawe. Alafu nimekumbuka sijakupa ule ubuyu wa jana. Nilipomrudishia zile pesa zake.
Ehe, ilikuwaje? Hebu nipe kwanza huo umbea huo.
Wana watu walikuwa mdogo kama Pilitoni.
Wacha wewe.
Maana nilimwakia. Mwenyewe aliniomba samani.
Wacha wewe. Unanitania ujue?
Unajua kilitokea nini baada hapo?